Na ni mashabiki wa Simba Sports Club ambao wanashangilia ama wanaendelea kushangilia ushindi ambao wameupata dhidi ya Ken Gold katika mchezo wa leo ambao wameucheza. Mashabiki wanaonyesha kuwa na sura za furaha kwelikweli, furaha, shangwe, vifijo, nderemo na vigelegele vimekuwa ni sehemu ya mashabiki wa Simba Sports Club. Hali ni nzuri kwelikweli kwa upande wao, wanazungumza mengi hadi watoto wadogo ambao tunaweza tukawaita ni malaika. Watoto hawa kimsingi wamekuwa ni watoto ambao wakifanya vitu vingi, wakisupport. Wakati mwingine tunaona jinsi ambavyo mioyo yao inaumia, hali zao za of course kimaisha kupitia mpira zinakuwa zinapitia changamoto nyingi sana. Mtoto kama huyu huwezi kumwambia kitu kwa Simba ijayo, na anaifahamu Simba from A to Z, hivyo ni tayari ni hard die fan, ni shabiki lialia, huwezi kumwambia kitu chochote kile. Moja kati ya mashabiki vijana watoto ambao wana uwezo mkubwa pia kuelezea hisia zao kupitia vyombo vya habari, na so far so good. Ni nyakati nzuri hivi sasa za kuweza kutambua mchango wa watoto katika mchezo wa mpira wa miguu Tanzania, na pengine vinaweza vikawa pia ni vipaji kuibuliwa kupitia michezo hii. Watoto wadogo kabisa wanaweza kuibuliwa kuwa vipaji vya kuja kuweza kuisaidia timu ya taifa. Ni binti mdogo pia anaweza kuchukuliwa kwa sababu anaupenda mpira na of course mpira umekuwa kama ni sehemu kubwa ya maisha kwa upande wake, hivyo kuna uwezekano mkubwa, kuna possibility kubwa ya yeye kuwa registered na kuweza kufanya vizuri. So far so good. Tunazungumza moja kati ya timu ambazo performance yao iko vizuri kuliko this season. Simba Sports Club is just one of the best club, best and wonderful club, and that is quite clear na iko hivyo forever. So speaking about Simba, speaking about maybe Azam, speaking about Yanga, of course their performance is top, top notch, na hicho huo ndio ukweli ambao hauwezi kupingika. Na this time around pengine inaweza kuwa ni wakati sahihi kwa kimsingi kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukaandaa mazingira mazuri kwa ajili ya future ya Tanzania kupitia watoto. Timu za taifa zimekuwa na vikitoa vipaji, lakini talents ambazo zimekuwa zikitolewa kupitia timu.